Tunashukuru sana kwa zoezi hili letu kupitia kwa chama chetu cha ODM, na tunasema chama bado iko imara. Sisi kama wakazi wa Kipevu, eneo bunge la Changamwe, kituo cha Cape Town, tumejitokeza kwa wingi na tumekubaliana kwa kauli moja kuchagua viongozi ambao wataendeleza gurudumu la kuweza kuona kwamba chama kiko imara.
Na kama wakazi wameweza kujitokeza na kuweza kuchagua viongozi ambao wanaowataka, hiyo ya ofisini, hayo ni madai ambayo hayako.
You are watching Van TV Media, your favorite channel. Now, welcome back to Van TV Media, guys. Hey, guys, this is your favorite channel ambayo inakupatia umbea udaku unaotendeka nchini na nchi za ughaibuni. Cha muhimu tu niweze kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kuweza kututizama. Endapo tutakuwa tuna post chochote, utakuwa mtu wa kwanza pale kutizama. Kwa sasa tuko kwa ile election ya ODM primaries delegates. Sasa ndo at least nimeweza kurauka kwa vituo mbalimbali ili kujua je, election inaendelea vipi na je, baadhi ya wakazi wamefurahishwa na hii jinsi election inaendelea. Na hapa niko na baadhi ya watu kwenye kituo kimoja tu hapa, nataka tupige nao story mbili tatu hivi, yani nimeambiwa ni Cape Town, tupige story mbili tatu hivi, watuambie je, hao election imekuwa vipi kwao labda. Jambo.
Kwa majina mimi naitwa Fadhil Thabit. Sisi tunashukuru sana kama youth. Mimi nilikuwa napigania kama chair katika youth, na tumefurahi katika zoezi kama hili. Tumeona wakazi wetu wamejitokeza na shughuli kama hii imeenda katika njia iliyo ya sawa, na tunashukuru sana, maana sisi tuko tayari kutumikia chama cha ODM huku mashinani ili tuweze kuangalia katika siku zijazo. Asante.
Wewe umesema unawania?
Mimi nimewania katika kiti cha youth chairperson ya.
Oh, youth. Oh, youth chairperson. Mwingine hapa.
Oh, kwa majina naitwa Patrick Gadhogo. Mimi nimekuwa nikipigania cheo cha secretary na tunashukuru kama chamani wangu alivyosema, exercise imerun smoothly. Wakazi wa Kipevu, Cape Town tumekubaliana na matokeo na tumekubaliana na tumeridhika pia na exercise yote ya election ODM ilivyofanywa. Sisi kama vijana wa Cape Town, kama vijana wa Kipevu tuko tayari kusimama na ODM na tuko tayari kuinua vijana wengine. Ndio.
Sababu nimeweza kutembea kwa vituo vingine, moja hapo akawa na lalama pia, akawa na wasiwasi, hali ya wasiwasi, wakisema kuwa election imeweza kufanyiwa ofisini, haijakuja kwa grounds. Labda unaweza ambia nini watu kama hao labda?
Mimi katika vile wanavyosema, madai hayo wanayosema ni ya uongo. Maana kama sisi tumeweza kujitokeza na watu kama hawa wamejitokeza, je, hizo ofisi zilikuwa ni ofisi gani ambazo zilikuwako zinafanya? Hayo ni madai ambayo hayana uzito wowote, maana kama wakazi wameweza kujitokeza na kuweza kuchagua viongozi ambao wanaowataka, hiyo ya ofisini, hayo ni madai ambayo hayako.
Nawe labda?
Mimi naweza sema pengine walikuwa hawajajipanga, ndio maana umeona wakisema wanatoa sababu za hapa na pale. Sisi tunasema tulijipanga na tukajitokeza, tukafanya mobilization, ndio maana ukaona watu wengi sana wamejitokeza. Au ni wakazi wa Kipevu, au ni baadhi tu ya wakazi wa Kipevu wa Cape Town. Ndio tunasema kama wale wengine wanalalamika hakuna mkutano umefanywa kwa ofisi, ofisi yote imefungwa jana, tumekuwa na mkataba vizuri, tumekaa chini tukakubaliana, na ndio maana jinsi sisi tunasema wakazi wa Cape Town wa Kipevu tumekubali, na ndio maana viongozi wetu wamekubaliana na sisi, na sisi tumechaguliwa kwa uzuri na kwa usawa na kwa haki.
Wacha tusikie kauli ya mama.
Ndio.
Ujambo mama?
Jambo.
Labda hii mambo na election umeichukulia vipi wewe?
Nimeichukulia kama Mkenya na kama mtu wa Kipevu na hapa Cape Town.
Je, umeridhika?
Nimeridhika.
Wewe ulikuwa unawania?
Kama sikuridhika ungeona hawa watu hapa.
Kweli? Na labda wewe ulikuwa unawania?
Chair lady person.
Chair lady person.
Wakina mama.
Guys. Labda na process, labda tuseme process wewe umeionaje?
Process si mbaya, ni nzuri.
Ndio.
Si ndio kaona watu hapa bwana.
Kabisa kabisa kabisa.
Sawa.
Kama kawaida bado tuko hapa. Bado tuko hapa tuna piga story mbili tatu tu na kina mama hapa waweze kutuambia je, wao wameichukulia vipi labda hii process. Labda wameichukulia vipi hii process ya ODM ya nini grassroots. Ujambo?
Yes, kwa majina ni Ibrahim Abdalla Kondo. Tunashukuru sana kwa zoezi hili letu kupitia kwa chama chetu cha ODM, na tunasema chama bado iko imara. Sisi kama wakazi wa Kipevu, eneo bunge la Changamwe, kituo cha Cape Town, tumejitokeza kwa wingi na tumekubaliana kwa kauli moja kuchagua viongozi ambao wataendeleza gurudumu la kuweza kuona kwamba chama kiko imara. Asante sana.
Kuna wengi walikuwa wameingiliwa na tumbo joto wakisema kuwa labda hii process yote imeingiliwa na ufisadi. Labda kuna wengine wameweza kuteuliwa kwa maofisi. Labda unaweza kusema nini kuhusu hilo kauli?
Kusema kweli haya ni maneno ambayo wanayatoa wenyewe, na sisi kama wenyeji na wakazi wa Kipevu tulikubaliana kwa kauli moja kuchaguana. Na kwanza kabisa tukae tukijua ni kwamba wale members ambao ni bona fide members katika chama ndio ambao walikubalika kupiga kura. Kwa hivyo wale ambao ni tetesi nyingi ni wale members ambao hawapatikani katika mfumo wa chama cha ODM.
Hebu tukumbushe wewe unawania?
Mimi ni mmoja katika wale wanaowania katika chairman katika ward level.
Oh, chairman.
Yeah, chairman.
Yes. Ehe, wacha tupate pia kauli ya mzee mwingine pia hapa aweze kutuelezea kauli tu, mwelezeni kauli labda hii process yote imekuwa vipi? Labda hii process yote imekuwa vipi? Je, mmeweza kuridhika? Jambo mzee.
Ah, mzuri kabisa.
Kwa majina?
Naam.
Kwa majina.
Kwa majina naitwa Mzee Ali Rashid, mzee wa mtaa hapa.
Labda hii process yote umeichukulia vipi kwako?
Process imeenda vizuri na kwamba imeendelea tu, tunashukuru Mungu kwamba hakuna shida yoyote, kwamba imeenda sawa sawa kama mambo murwa.
Aha, guys, anasema ni kama mambo murwa. Hii tu ni ile hali hali tu, najaribu kuwaonyesha tu jinsi hii process inavyoendelea ya ODM, election ya ODM kwa sasa hivi imeweza kuisha hapa kwenye nini moja tu hapa, so nitakuwa nawaelezea na nawafahamisha kila ambacho kinaendelea kwenye huu mtaa wa Changamwe.